Kwa sababu asli ya ndoa ni utulivu, na Allah subhanahu wa ta'ala kalieleza hilo kwenye Qur'ani. Mfano katika suratul Rum, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake, ayatuhu alkauniyya jalla wa ala, ni kule kuwaumbieni nyinyi wanamume kutokea kwenye nafsi zenu wake, na Waswahili wengine husema wenza. Jambo hili la kuwa pana wanawake walioumbwa na kuandaliwa kwa ajili ya wanaume wakakusanyika pamoja kwa mafungamano ya ndoa ni alama kubwa sana ya kujulisha uwepo Allah subhanahu wa ta'ala, annahu al-khaliq ar-raziq al-mudabbiru li shu'uni ibadihi subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye yupo jalla wa ala na ndiye muumba mwenye kutoa riziki na ndiye mwenye kuyaendesha mambo yote ya waja wake. Miongoni mwa alama za kujulisha uwepo wake na ukubwa wake na utukufu wake ni jambo hili, jambo la kuwepo mafungamano ya ndoa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akataja baadhi ya fawaid ambazo zinapatikana baina zawjain, baina ya wanandoa katika ndoa yao. Akasema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu nyinyi wanamume kwa huyo mke. Naam, an-nikahu sakana, ndoa ni utulivu, na hili wanalifahamu sana wale waliooa, wakipima hali zao walivyokuwa katika ubarobaro na baada ya kuoa. Ndoa ina utulivu mkubwa sana, pamoja na misukosuko yake, lakini masalihi yake ni mengi. Na utawaona mabarobaro ambao bado hawajaoa na wamefikia umri wa kuoa, lakini kwa sababu hizi na zile pengine wanajiandaa au uwezo haujapatikana. Barobaro wengi, wallahu almusta'an, hawana utulivu na ni watu wa kuhurumiwa. Katika watu wa kuhurumiwa na kusaidiwa ni uzzab, kwa sababu kimaumbile wanaishi kwenye qalaq, hata usingizi wao ni wa maruweruwe. Tumepitia kipindi cha ubarobaro, usingizi wa tabu, majindoto ya kutishatisha, au wakati mwingine wakapata ndoto za kuwapa huzuni wakiamka, wanaota wameoa wanawake wazuri, harusi ya fakhri, watu wamehudhuria kwenye akdi, wamekula halua, kenda kwa biharusi apewa mke. Wakati kakabidhiwa mke tu sasa aende naye nyumbani, ashtuka, anuna kweli kweli. Ni usingizi wenye tabu kwa sababu ya ule ubarobaro. Hata kujipanga katika maisha yao ni tabu. Wale mabachela utawajua kwamba huyu hana mwenzie, kwa sababu yuko rafu rafu katika mambo yake. Wengine hata kuvaa, upangilie ule uvaaji wake au kujisimamia ule usafi wake, wanapata tabu.
Hawana wa kuwasaidia, wa kuwashauri na wa kuwatizama kabla hawajatoka. Bali ukiingia katika vyumba vya barobaro wengi utastaajabu, kama store. Mtu aweza akapiga mwezi mzima hatandiki wala haondoi chandarua kile, aingia kama panya, ana kijitabu chake, ingia pakipambaukiwa atoka, hana muda huo. Balaa hizi ukioa hakuna. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kweli, litaskunu ilaiha, ili mpate sakana kwa wanawake hao. Lakini wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu wanandoa mapenzi makubwa na kuhurumiana. Wa hadha huwa alwaqi', na kwa hakika huu ndio uhalisia. Maisha yaliyopo baina ya wanandoa yana mapenzi makubwa ndani yake na huruma za hali ya juu.